Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.
Mtazamaji wa TBC Online, tunaendelea kukuletea matangazo kutoka katika maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu Sabasaba. Mimi ni Flora Mwano, tupo nje ya banda la Wizara ya Mali Asili na Utalii. Tunaingia ndani ya banda hili na moja kwa moja tunaenda katika Bodi ya Utalii Tanzania TTB kufahamu mengi kuhusu shughuli zinazofanywa na Bodi ya Utalii Tanzania pamoja na utekelezaji wa mradi wa REGROW ambao unalenga kukuza na kutangaza zaidi vivutio vilivyopo kusini mwa Tanzania. Karibu sana.
Naitwa Felix John kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Kama mnavyofahamu, Bodi ya Utalii tunashiriki katika maonyesho ya 47 ya DITF kwa lengo la kuhamasisha lakini pia kutangaza vivutio vya utalii wa nchi yetu, yani kwa ndani ya nchi lakini kikanda na kimataifa. Lakini pia Bodi ya Utalii kwa kutambua dhamana tuliyopewa kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha taasisi yetu, tumekuja na mkakati wa kutangaza vivutio vya utalii vilivyoko katika mikoa ya kusini mwa nchi yetu kupitia mradi kabambe wa REGROW. Kwa hiyo tupo katika banda hili na katika siku chache ambazo tumeshiriki tumeweza kurekodi mafanikio makubwa. Idadi ya washiriki wanaotembelea banda letu kwa nia ya kupata elimu kuhusiana na vivutio vilivyoko kusini ni kubwa na imekuwa ikiongezeka siku hadi siku.
Kwa nini kusini mwa Tanzania na kuna vivutio gani vya utalii?
Nchi yetu imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vingi sana visivyomithilika tena vya kipekee, lakini kwa muda mrefu sasa watalii wamekuwa wakienda zaidi kutembelea vivutio vilivyoko kaskazini mwa nchi yetu, na sasa tumeamua kufungua kusini, na si kusini tu, tumeanza na kusini, lakini lengo letu ni kufungua kaskazini, kufungua kanda ya ziwa na hata kanda ya kati pia. Mradi wa REGROW unagusa mikoa yote ya nchi yetu iliyoko upande wa kusini. Inahusisha mkoa wa Morogoro, wa Iringa, wa Mbeya, wa Ruvuma, wa Songwe na mingine yote iliyoko katika uwanda huo wa kusini. Faida ni kubwa, ni kubwa sana. Kama mnavyofahamu kwamba utalii ni uchumi. Kwa kupeleka mradi wa REGROW katika mikoa ya kusini, wananchi wa mikoa hiyo wameweza kujipatia ajira kama tour guide, lakini pia kufungua makampuni mbalimbali ya huduma za utalii. Na sio hilo tu, pia wamiliki wa mahoteli nao pia wameweza kufanya biashara kwa kiwango kikubwa. Lakini kupitia mradi huu wa REGROW tumeweza kufungua pia fursa mbalimbali za uwekezaji katika maeneo ya mikoa hiyo na maeneo ya vivutio vya utalii. Lakini muhimu zaidi, kupitia mradi huu tumeweza kuimarisha na kujenga miundombinu, hususan miundombinu ya barabara, lakini pia miundombinu ya viwanja vya ndege katika maeneo yetu ya hifadhi zilizoko katika mikoa ya kusini.
Mimi kwa majina naitwa Sani Tobiko, ni afisa utalii mwandamizi Bodi ya Utalii Tanzania. Kupitia mradi wa REGROW tuko hapa katika maonyesho haya ya 47 ya Sabasaba, hii kuwahimiza wananchi wanaoshiriki maonyesho haya na Watanzania kwa ujumla kutembelea vivutio vilivyoko kusini mwa Tanzania. Huu mradi wa REGROW ni mahususi kwa ajili ya kuendeleza utalii wa kusini pamoja na mambo mengine kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo rai yangu kubwa ni kwamba Watanzania watembelee vivutio vilivyoko kusini mwa Tanzania. Kusini mwa Tanzania kumebarikiwa kuwa na vivutio vingi. Tuna vivutio vya asili, sawa, tuna hifadhi 6 kusini mwa Tanzania na mapori ya akiba, na katika maeneo yote hayo yaliyohifadhiwa kuna vivutio vya aina mbalimbali. Tuna wanyama wa aina mbalimbali, tuna mandhari nzuri, tuna maporomoko ya maji. Ni maeneo mazuri ya kutembelea na kufurahia na kujipumzisha. Na uzuri wa maeneo hayo yanaweza kwenda kwa gari la aina yoyote, hata kwa kosta, kwa gari dogo na haya magari mengine yanayotumiwa na watalii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Vile vile tuna vivutio vya asili, tuna vituo vya mambo ya malikale, tuna kimondo cha Mbozi kilichopo Songwe, tuna kituo cha zana za mawe za kale cha Isimila, ambapo pale pia unaweza utapata nafasi ya kuona nguzo za asili yaliyoko maeneo yale, ni kivutio kikubwa sana. Vile vile tuna utamaduni wa watu wanaokaa kusini mwa Tanzania, wamebarikiwa kuwa na utamaduni Ambao ukienda kupitia ile miradi ya utamaduni, vikundi vile, utakuwa na nafasi ya kupata kuona utamaduni wao na ngoma za asili na pamoja na mambo mengine.
Karibu kusini mwa Tanzania ni baadhi ya vipeperushi ambavyo unavipata hapa vikieleza pia vivutio vingi vya utalii vilivyoko kusini mwa Tanzania. Baadhi ya hifadhi utazisoma hapa: Nyerere National Park, Mikumi, Udzungwa na nyinginezo nyingi. Tembelea katika banda hili la Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Fika katika eneo hili la mradi wa REGROW ili uweze kufahamu mengi zaidi kuhusu rasilimali za Tanzania. Mimi ni Flora Mwano, endelea kuwa na TBC.
Wowo, tufurahie SABASABA, wowo, SABASABA.